Barikiwa sana ya ninakukaribisha tena siku yetu nyingine kabisa ya siku ya 8, tukiwa tunaendelea kujifunza habari ya wokovu wa milele. Ya ninakukaribisha sana ya huduma yetu ya Christ Centric Community Ministries International imekuandalia ya fundisho kamilifu kabisa la Yesu Kristo kuhusu wokovu wa milele. Ya napenda kukukaribisha, endelea kumkaribisha na mwingine, endelea kumkaribisha na mwingine, endelea kumkaribisha na mwingine. Haleluya, endelea kumkaribisha na mwingine, endelea kumkaribisha na mwingine. Ya basi tutapata neno la maombi alafu tutaendelea. Yeah. Lesukelinanta labo sheketelinamazo fradiga menketevradosha kefranuso frodina mentila dazo felediza menkete pronoshe kelemazo filadina mendelizo ovronoshe ketelemaso felediza mentapranoje kelemaso felediza masuvelina. Tunapokea uhakika wa wokovu kwa fundisho la maandiko, kwa fundisho kamilifu kutoka katika maandiko matakatifu. Tunapokea hekima, tunapokea ujuzi katika wokovu wa milele, wokovu unaopatikana kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Kunakuwa na usahihi katika kutoa na kupokea katika jina la Yesu. Amen. Ya, ni siku nyingine nzuri kabisa, siku ya 8, tunaendelea kujifunza kuhusiana na wokovu wa milele, ujumbe wa maandiko matakatifu. Tukawa tumeendelea kuangalia siku ya jana kanuni kadhaa za au mambo ya msingi kadhaa ambayo yanaweza kutusaidia katika usomaji wa maandiko, kwa sababu ni jambo la msingi sana. Tuliishia jambo la 4. Tuliishia jambo la 4 ambalo linasema kwamba Biblia haijipingi. Biblia ukiona unapata upinzani katika maandiko, basi ujue nia yako ni nia yako mwenyewe, lakini sio Biblia. Biblia haijipingi wala haijawahi kujipinga. Haijipingi wala haijawahi kujipinga. Kwanza tusome maandiko, tuanze katika kitabu cha Timotheo wa pili, sura ya 3 kuanzia mstari wa 14 pale. Paulo anamwambia maneno haya Timotheo, anasema kwamba bali wewe ukae katika mambo yale uliofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao. Kwa msisitizo wa Paulo kwa Timotheo ni kwamba Timotheo abaki katika yale aliyofundishwa, manake asiende tofauti na yale aliyofundishwa. Ni yapi aliyofundishwa? Angalia Paulo anaendelea mstari wa 15, asema na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha katika wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kwa Paulo anamwambia yapi uliofundishwa? Ni mambo gani ambayo Timotheo amefundishwa? Ni habari za wokovu unaopatikana kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Amwambia na ya kuwa unayajua maandiko matakatifu tangu utoto. Timotheo ni kijana ambaye alipata wokovu tangia akiwa mtoto, akiwa na umri mdogo alipata wokovu. Kwa Paulo anamwambia Timotheo adumu katika fundisho, adumu katika mambo yote aliyofundishwa, Hayo mambo alifundishwa kutokea wapi? Alifundishwa kutokea kwenye maandiko. Kwa anamwambia na ya kuwa umeyajua maandiko tangia ukiwa mdogo, umeyajua maandiko ambayo yaweza kukuhekimisha, yaweza kukupa hekima, yaweza kukupa ujuzi wa namna ya kuenenda katika wokovu. Kwa hiyo katika maandiko matakatifu, Paulo akisema maandiko matakatifu hasemi kitabu cha Timotheo, hasemi vitabu vya Mathayo. Paulo anarejea Mwanzo mpaka Malaki. Maandiko matakatifu ni kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki. The scripture is Genesis to Malachi. Maandiko matakatifu ni Mwanzo mpaka Malaki. Kwa nini yanaitwa maandiko matakatifu? Ni kwa sababu yametengwa kwa kusudi maalum. Yametengwa kutupa fundisho la wokovu, yako kuelezea fundisho la wokovu. Na ndio maana Yesu anasema katika Yohana sura ya 5 mstari wa 69, anawaambia Mafarisayo, anasema mwayachunguza maandiko ninyi mkizani ya kuwa mna uzima wa milele ndani yake, lakini hayo yananishuhudia mimi. Statement hiyo anayosema Yesu ni sawa na kusema maandiko hayana uzima wa milele. Maandiko hayana uzima wa milele, lakini maandiko yanamshuhudia mtu anayetoa uzima wa milele. Maandiko yanashuhudia. Katika maandiko tutapata ujumbe, katika maandiko tutapata fundisho juu ya mtu anayetoa uzima wa milele. Anasema mstari wa 40, anasema wala hamtaki kuja kwangu ili mpate kuwa na uzima. Kwa hiyo Yesu hakatazi kuyachunguza maandiko, lakini Yesu alikuwa anawashangaa Mafarisayo kwa namna wanavyochunguza maandiko. Walikuwa wakiyachunguza maandiko vibaya. Ni sawa na kusema ninyi mnayachunguza maandiko lakini mnayachunguza vibaya. Kwa nini mnayachunguza vibaya? Kwa sababu hamunioni mimi, hamumuoni mtu ambaye anatoa uzima wa milele. Kwa maandiko yana lengo la kutupeleka kwa mtu anayetoa uzima wa milele ambaye ni Yesu Kristo. Kwa Paulo anamwambia Timotheo, maandiko yana habari njema, yana ujumbe wa wokovu. Kwa anasema na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha katika wokovu. Kwa maandiko yanatupeleka katika wokovu. Maandiko yanatupa hekima ya namna ya kuenenda katika wokovu. Wokovu huu unapatikana kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Ndiyo maana Paulo anasema katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 8, anasema mmeokolewa kwa neema. Manake wokovu ni pasipo jitihada zetu. Wokovu ni neema ya Mungu, manake ni zawadi ya Mungu, ni Mungu ametupatia, lakini ni kwa njia ya imani. Kwa tumepata wokovu kwa kuamini, kwa njia ya imani iliyo anasema kwa njia ya imani anasema kwa njia ya imani isiyotokana na nafsi zenu. Maanake wokovu sio matokeo ya jitihada zetu, sio matokeo ya kujitahidi kwetu. Anasema bali ni kipawa cha Mungu. Neno kipawa cha Mungu linarejea kupewa na Mungu. Ni neno la Kigiriki inaitwa karisma. Maanake wokovu tumepewa na Mungu. Kwa kama tumepewa na Mungu ni neema ya Mungu. Neema ya Mungu, neno hili lina maana ya unmerited favor. Manake favor au kupendelewa kwa namna ya kwamba ulikuwa haustahili. Manake umependwa kiasi kwamba ulikuwa hustahili kupendwa, lakini umependwa. Kwa tumepata neema, neema hii ni wokovu. Tumepata neema, neema hii ni wokovu. Wokovu huu ni kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Haleluya. Kwa wokovu tumepata bure. Ndio maana mstari wa 9 katika Waefeso 2:9 anasema si kwa matendo mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa wokovu tunaopata pasipo matendo yetu.
Wokovu ni kipawa cha Mungu. Wokovu unapatikana bure kabisa kwa kuamini tu kile alichokifanya Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa Paulo anamwambia Timotheo na ya kuwa umeyajua maandiko, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko. Neno umeyajua lina maana ya kuwa na ufahamu, kuwa na maarifa ambayo yamekaa, maarifa ambayo huna doubt nayo, maarifa ambayo ni hakika. Na ya kuwa umeyajua maandiko, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko ambayo yaweza kukuhekimisha katika wokovu, katika wokovu, katika wokovu. Wanasema maandiko, umeyajua maandiko ambayo yaweza kukupa hekima ya namna ya kuenenda katika wokovu. Kwa namna ya kuenenda katika wokovu. Kwa maandiko, okay, wokovu ni wa milele. Ukiamini katika kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, maana yake umepokea uzima wa milele au umepokea wokovu wa milele. Lakini haina maana kwamba wokovu huu unakupa bidii ya kufanya yasiyofaa. No, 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 no. Wokovu ni wa milele, lakini wokovu huu unakupa bidii ya kuenenda katika wema wote. Ndio maana katika Waefeso 2 mstari wa 10 anasema kwamba, mstari wa 10 anasema kwamba maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tutende matendo mema ambayo Mungu aliyatengeneza tokea awali ili tuenende nayo. Maanake unapokuwa ndani ya wokovu unazaliwa upya, unakuwa umezaliwa upya, yani umefanyika kiumbe kipya. Kufanyika kiumbe kipya maana yake unayo asili mpya. Asili ulionayo sio asili ya kidunia, ni asili ya Mungu. Maana yake Mungu anakaa ndani yako. Ndio maana unao wokovu unaodumu milele. Kwa wokovu huu unakupa bidii ya kuenenda katika wema wote. Haleluya. Kwa wokovu huu unakupa bidii ya kuenenda katika wema wote. Haleluya. Kwa Paulo anamwambia Timotheo, na ya kuwa na anasema na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko ambayo yaweza kukuhekimisha katika wokovu ulio kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lina faida kwa ajili ya, lina faida. Faida yake ni kutoa fundisho. Kwa kila andiko lenye pumzi ya Mungu lina faida. Faida yake ni kutoa fundisho. Fundisho linalotufaidia nini? Linalotufaidia kutuonya. Neno kuonya hapa ni neno lenye maana ya evidence. Ni neno lenye maana ya kutupa uhakika. Ni neno, maandiko yanatupa fundisho ambalo litatupa ujuzi. Ujuzi huu unatupa uhakika wa wokovu tulionao kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Anasema na hili fundisho linatupa, fundisho hili linatupa pia, fundisho hili linatupa pia, linatupa pia, linatu correct, linatupa correction, linatufaidia katika kutu rectify, kutu amplify. Fundisho linatusaidia kutuimarisha, linatuimarisha, linatucorrect, linatuimarisha, linatusahihisha, linatufanya tuwe imara katika wokovu. Haleluya. Fundisho hilo. Lakini fundisho hili pia linatupa maelekezo, linatutrain, linatufunza katika haki, linatufunza katika haki. Kwa mwenendo wetu wa nje utakuwa ni sawa na mwenendo wetu wa ndani ambao ni mwenendo wa roho zetu. Roho zetu Roho zetu zitajaza nia zetu ufahamu sahihi wa wokovu tulionao. Kwa sababu hiyo tutakuwa na uwezo wa kuenenda sawa sawa na wokovu. Haleluya. Kwa ni jambo la msingi. Kwa wokovu ni wa milele. Kwa wokovu ni wa milele. Kwa mtu aliyemwamini Yesu Kristo ana jukumu la kuendelea kujifunza wokovu, ili anapoendelea kujifunza wokovu apate namna ya kuenenda katika wokovu. Apate namna ya kuenenda katika wokovu. Unapata namna ya kuenenda katika wokovu unapozidi kujua wokovu huo wa milele unaopatikana kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Kwa tukawa tunaendelea kujifunza mambo ya msingi yanaweza kusaidia tunaposoma maandiko ili kuepukana na kuibuka na maana zisizo sahihi katika maandiko matakatifu. Nikasema kwamba there are natural laws and supernatural laws when it comes in reading Bible, in reading and in reading the Bible and receiving interpretation of the Bible from the Bible. Kwa hiyo kuna kanuni za asili, kanuni za kawaida na kanuni za kiroho katika kusoma maandiko ili kupata tafsiri kamili sawa sawa na mwandishi. Kwa tukawa tumeona mambo ya msingi kadhaa ambayo ni msaada kwetu kutusaidia kuweza kuelewa maandiko matakatifu na kupata kuelewa kusudi la mwandishi. Kumbuka katika maandiko matakatifu, maandiko yana lengo moja tu, yana lengo moja, yana ujumbe mmoja ambao ni ujumbe wa wokovu au ujumbe wa Yesu Kristo au habari za Yesu Kristo. Na habari za Yesu Kristo ni habari za wokovu unaodumu milele. Ni habari za wokovu unaodumu milele. Ni habari za wokovu unaodumu milele. Kwa tukaona kwamba jambo la kwanza la msingi ni kwamba unatakiwa kuzingatia unaposoma Biblia, uelewe kwamba Biblia ni fasihi. Biblia ni kitabu kama vitabu vingine, lakini Biblia ni tofauti ya Biblia na vitabu vingine. Ni Biblia ni kitabu ambacho kinatupa taarifa za Mungu. Kinatupa taarifa za Mungu. Sasa ili tuwe na usahihi wa taarifa za Mungu, tuwe na usahihi kwa habari ya taarifa za Mungu, inatakiwa tuzingatie natural laws, tuzingatie kanuni za kawaida au tuzingatie sheria za kawaida tulizosoma tukiwa katika darasa. Haleluya! Ni muhimu sana kuzingatia. Kwa nikasema Biblia ni kitabu, is a literature book, is a literature book, is a literature book. Kwa kama ni literature book, maana yake lazima tuzingatie mambo ya kusoma na kuandika kama tulivyosoma tukiwa uko shuleni. Kwa tuzingatie kwamba Biblia ina lugha, ina tasnia ya lugha, ina namna ya kwake, ina namna yake, ina namna yake, lakini imezingatia lugha, imezingatia lugha. Kwa ndani ya Biblia kuna vitu tunaita types and shadow, kuna parables. Ndani ya Biblia kuna mifano, kuna vivuli, mifano au kuna vivuli, kuna vitendawili, kuna nahau, kuna misali. Kwa hiyo lazima tujue kuna Biblia imezingatia matumizi ya lugha. Kwa hiyo kama imezingatia matumizi ya lugha, lazima tuwe na ufahamu kwa habari ya lugha. Kwa hii itatusaidia katika namna ya kawaida ya kusoma maandiko, kupata uelewa juu ya maandiko. Na kumbuka, kutumia huo utaratibu ndio namna ya kiroho, ndio namna ya kiroho. Kwa Roho ataweza kukusaidia kuelewa maandiko kama tu utazingatia taratibu za kawaida za usomaji.
Ni muhimu sana kuzingatia hilo. Lakini Biblia imezingatia utamaduni wa hazira ya kwanza. Kumbuka katika Biblia wewe sio mtu wa kwanza, sio mtu wa kwanza wa huo ujumbe, sio mtu wa kwanza wa huo ujumbe. Sio, you are not a primary person of that message in the Bible. Sio mtu wa kwanza. Kwa kuna watu, kuna ile hazira ya kwanza. Kwa Mungu alitumia utamaduni wa kwao, alitumia tamaduni za kwao ili kuweza kuleta ujumbe wake. Kwa Mungu alitumia utamaduni wa Kiyahudi kuleta ujumbe wake. Kwa unaposoma inatakiwa uelewe kwamba utamaduni wa Kiyahudi umetumika kuleta ujumbe wa Mungu. Mungu alitumia kuleta ujumbe wa Mungu. Kwa kama Biblia imetumia lugha za mafumbo, kama Biblia imetumia utamaduni wa kawaida wa Kiyahudi, lazima pia uwe na ufahamu, ujue hata zile sikukuu za Kiyahudi zilikuwa zinafanyikaje. Itakusaidia kwa sababu zote zile sikukuu, zile tamaduni za Kiyahudi Mungu alizitumia kuleta ujumbe wake. Ujumbe wake ni ujumbe wa wokovu. Kwa hiyo matukio unayoyaona katika vitabu vya Mwanzo mpaka Malaki yaliyokuwa yanatokea au matukio ya Kiyahudi yaliyotumika humo ndani yalikuwa na lengo. Mungu alikuwa na lengo kufikisha ujumbe wake. Kwa hiyo ujumbe kamili ni ujumbe wa kiroho. Lakini Mungu alitumia vitu vya kimwili kufundisha au kutuleta katika ujumbe wake, ujumbe wa kiroho ambao ni ujumbe wa wokovu. Ndio maana Paulo akiwa anatumia mfano wa ndoa, akifundisha ndoa kwa watu waliomwamini Yesu Kristo, kwanza nikuoneshe kitu hapo. Nikuoneshe kitu hapo kwenye Waefeso sura ya 5 mstari wa 22. Paulo akiwa anatumia mfano wa akiwa anafundisha ndoa, mwenendo wa watu waliomwamini Yesu Kristo katika ndoa. Anasema hivi: enyi wake watiini wake zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa wake wamtii Bwana, wawatii waume zao kama kumtii Bwana. Maanake wanapowatii waume zao ni sawa na kwamba wanamtii Bwana. Angalia, anaendelea kusema, anasema kwamba kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Kwa kanisa ni mwili wa Yesu Kristo, kwa Yesu ni mwokozi wa mwili. Kwa hiyo mume ni kichwa cha mwanamke. Kwa mume ni kiongozi. Mume ndio chanzo cha maelekezo kwa mwanaume, kwa mwanamke. Kwa mwanamke amtii mume wake. Angalia anavyoendelea kusema. Anaendelea kusema, anasema kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Angalia mstari wa 24. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Kwa unaweza ukaona kwa Paulo anatumia ndoa kufundisha, anatumia ndoa kuelezea habari za Kristo, akifundisha mwenendo wa watu walio katika ndoa. Anachokifundisha Paulo hapa, anafundisha kwamba Mwenendo wa watu walio katika ndoa unatakiwa uwe kama Kristo na kanisa. Maana yake mwenendo wa kwenye ndoa ni mfano wa Kristo na kanisa. Ni mfano wa Kristo na kanisa. Angalia zaidi mstari wa 29. Anasema maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hii ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Kwa Paulo alichokuwa anakifundisha, alikuwa anafundisha habari ya Kristo na kanisa. Kwa Paulo alikuwa anawaambia watu wa kwenye ndoa, watu walioamini habari za Kristo, kwamba mwenendo wao kwenye ndoa ni mfano wa Kristo na kanisa. Kwa angalia, kwa Mungu anatumia mambo ya kibinadamu ili tupate kuelewa ujumbe wake. Mungu anatumia mambo ya kibinadamu ili tupate kuelewa ujumbe wake. Ni jambo la msingi sana. Kwa katika vitabu vya Mwanzo mpaka Malaki, Mungu amekuwa akitumia tamaduni za kawaida za Kiyahudi ili kufundisha au kuleta ujumbe wake. Ili kuleta ujumbe wake, ujumbe wa wokovu. Ujumbe wa wokovu ni ujumbe wa kiroho. Haleluya. Kwa leo tutaendelea zaidi kuangalia mambo ya msingi yanayoweza kusaidia katika usomaji wa maandiko ili tupate kupata tupate tafsiri, tupate kusoma katika kusoma na kutafsiri maandiko matakatifu. Kwa tutaendelea jambo la tano. Jambo la tano ni kuzingatia makubaliano katika maandiko au sentensi au mstari kutajwa mara mbili au zaidi. Kwa ni kuzingatia makubaliano katika maandiko. Naposema makubaliano, nazungumzia makubaliano ya waandishi. Makubaliano katika maandiko matakatifu au sentensi au mstari kutajwa mara mbili au zaidi, au kwa Kiingereza tunaweza kusema principle of double or more mention. Kwa tunaendelea na jambo la tano. Jambo la tano linaloweza kutusaidia katika kuelewa maandiko. Jambo la tano ni kuzingatia makubaliano katika maandiko matakatifu. Naposema makubaliano, ni nazungumzia waandishi tofauti tofauti katika Biblia au katika maandiko matakatifu wanasemaje kuhusiana na jambo fulani, au kwa kuzingatia makubaliano katika maandiko matakatifu au sentensi au mstari kutajwa mara mbili au zaidi. Kwa Kiingereza tunaweza kusema the principle of double or more mention. Manake ni neno au maandiko au andiko kutajwa zaidi ya mara moja, yani kutajwa na mwandishi huyo huyo zaidi ya mara moja katika vitabu vyake, au mwandishi mwingine kutaja jambo lile lile alilolitaja mwandishi mwingine. Kwa hiyo tunaweza tukapata maana au tukapata fundisho kwa kuzingatia namna hiyo, kwa kuzingatia namna hiyo, kwa kuzingatia makubaliano katika maandiko matakatifu. Kwa ni muhimu sana tukaelewa kwamba mwandishi mmoja anaweza kuzungumzia jambo moja na au mwandishi mwingine anaweza akazungumzia jambo moja hilo hilo zaidi ya mara moja katika kitabu chake au katika vitabu vyake. Na au mwandishi mwingine anaweza akazungumzia jambo hilo hilo ambalo alizungumzia mwandishi mwingine. Kwa hii inaweza ikatusaidia kuelewa kwa mwandishi huyo huyo au kwa mwandishi mwingine akawa ameelezea zaidi jambo lile alilolifundisha au alilolisema mwandishi mwingine. Kwa hii itatusaidia. Kwa mfano, Musa alisema hivi. Musa alisema hivi.
Ili jambo lithibitike, wanahitajika mashahidi wawili au watatu. Kwa kinywa cha mashahidi ya watu wawili au watatu neno na lithibitike. Kwa kinywa au kwa vinywa vya mashahidi ya watu wawili au watatu neno lipate kuthibitika. Katika Hesabu 35 mstari wa 30 anasema hivi, mtu awaye yote atakayemua mtu, huyo muuaji atauawa kwa vinywa vya mashahidi, lakini shahidi mmoja hata shuhudia juu ya mtu hata akafa. Kwa hiyo Musa aliweka msingi huo, kama mtu atakuwa amemuua mtu, huyo muuaji naye atauawa, lakini kama kutakuwa na shahidi zaidi ya mmoja kwa vinywa vya mashahidi. Lakini kama akiwa shahidi mmoja, mtu huyo hawezi kuhesabiwa kuwa ana hatia. Kwa ushahidi wa vinywa vya watu wawili au watatu, neno na lipate kuthibitika. Angalia, Musa anaendelea kusisitiza katika Kutoka, katika Kumbukumbu la Torati sura ya 17 mstari wa 6. Anasema huyo atakayeuawa na auawe kwa midomo ya mashahidi wawili au mashahidi watatu, asiuawe kwa mdomo wa shahidi mmoja. Kwa Musa anaweka msingi, anasema kwamba Musa aliweka msingi, anasema kwamba ili mtu auawe, kama mtu amepata hatia na anatakiwa kuuawa, lazima kuwe na ushahidi kutoka kwa watu wawili au watatu. Mtu huyo ndo atawekwa katika hatia, zeni atauawa. Angalia Musa anaendelea kusema katika Kumbukumbu la Torati sura ya 19 mstari wa 15. Anasema shahidi mmoja asimwinukie mtu awaye yote kumshuhudia kwa uovu wowote wala kwa dhambi yoyote katika makosa akosayo yoyote. Jambo na lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Kwa jambo inatakiwa lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Ni msingi ambao Musa aliuweka. Angalia, kwa umeona msingi wa kuthibitisha jambo aliyoweka Musa, na huo ndio tunaotumia kuthibitisha neno katika maandiko matakatifu. Kwa hiyo kama andiko lipo peke yake katika Biblia yote, haliwezi kutumika kutengeneza fundisho. Kwa hiyo tunahitaji umakini katika kusoma ili kupata maana kamili. Angalia Yesu alivyochukua kwa userious, alivyochukua kwa umakini kabisa maandiko hayo ya Musa kufundisha namna ya kufanya upatanisho kati ya ndugu na ndugu, yaani ndugu asiye mkosaji kufanya mapatano na ndugu mkosaji na ndugu aliyemkosea. Angalia katika Mathayo 18 mstari wa 15 na 16. Yesu alikuwa anaongea katika baraza, anatoa hekima kwamba kama mtu amekosea katikati ya Wayahudi wanatakiwa kufanyeje katikati ya kwa kuzingatia baraza la Kiyahudi. Baraza la Kiyahudi lilikuwa linaitwa kanisa pia, lilikuwa linaitwa kanisa pia. Kwa angalia katika Mathayo 18 mstari wa 15 na 16 asema, na ndugu yako akikukosa enenda ukamwonye, wewe na yeye peke yenu, akikusikia umempata nduguyo. La kama akusikia asikii, chukua pamoja nawe mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Umeona? Kwa maana yake kama ndugu yangu amenikosea, ninatakiwa nipatane naye. Kama atakuwa hajakubali, nitafute mwingine ili huyo mwingine awe shahidi ninapoomba kupatana na ndugu yangu. Akikataa. Kwa hiyo Yesu anawaambia Mafarisi, anawaambia Wayahudi namna ya kufanya upatanisho. Kwa anasema ukiendelea mbele zaidi, anasema kwamba ili kwa vinywa vya watu wawili Mashahidi wawili au watatu neno lithibitike. Anasema kama atakataa basi liitwe kanisa. Akikataa mbele ya kanisa, kanisa pale ni neno linaloitwa lenye maana ya walioitwa. Hata Wayahudi, katikati ya Wayahudi kuna watu ambao walikuwa wameitwa, na dola ya Rumi, walikuwa wameitwa na viongozi wa Kirumi. Walioitwa manake waliotengwa. Kwa kanisa ni waliotengwa, walioitwa. Kwa hata katikati ya Wayahudi walikuwa wapo walioitwa kusimamia Wayahudi wenzao, walioitwa wakati huo na dola ya Kirumi na viongozi wa Kirumi. Kwa mfano Mafarisayo, viongozi wa kidini wakati huo walikuwa wameitwa, walikuwa wanaheshimiwa na dola za Kirumi, walikuwa wanahesabiwa kama viongozi wanaowaongoza Wayahudi. Kwa anasema kama mtu ndugu yako amekukosa na umeita mashahidi, umeita ndugu yako mwingine ili mpatane naye akakataa, basi kanisa lihusike, yani viongozi wahusike, viongozi wahusike. Na kama atakuwa amekataa, basi awe kama umwache, awe kama mtu wa mataifa. Of course hiyo tunaitumia hata sisi tuliomwamini Kristo, tunaitumia hata katika kanisa. Kama ndugu yangu amenikosea, nikaomba upatanisho akakataa, nitamwita ndugu mwingine. Kama atakuwa amekataa, nitapeleka katika uongozi. Kama ataukatalia uongozi, basi mimi nitaacha, nitamwacha tu kwa sababu amekataa. Haleluya. Kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu neno lipate kuthibitika. Paulo anaandika pia katika kitabu chake Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 3, anasema hii ndiyo mara ya tatu ya mimi kuja kwenu kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu, kila neno lithibitike. Kwa Paulo anasema yeye mwenyewe alienda mara tatu kwa Wakorintho, mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Kwa kumbe Paulo mwenyewe ni shahidi kwa mara ya kwanza na kwa mara ya pili na kwa mara ya tatu. Kwa Paulo mwenyewe anasema kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu neno la thibitike. Kwa hiyo yeye mwenyewe alienda mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Anasema hivi, nimetangulia kuwaambia, na kama vile nilivyokuwapo mara ya pili, vivyo hivyo na sasa nisipokuwapo nawaambia na wazi wao waliotenda dhambi tangu hapo na wengine wote, ya kwamba nikija sitahurumia. Angalia mstari wa 3. Kwa kuwa mnatafuta dalili ya Kristo asemaye ndani yangu, ambaye si dhaifu kwenu, bali ana uwezo ndani yenu. Haleluya. Kwa unaona hapo. Okay, sasa tuangalie mfano. Tuangalie mfano katika kwa mfano kwenye kitabu cha Warumi 8 mstari wa 31 mpaka 34. Kuna habari ya upatanisho. Paulo ameandika habari ya upatanisho katika Kristo, kwamba upatanisho wa Kristo ni upatanisho usioondoka. Habari hiyo tutaikuta tena kwa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Tutaikuta tena katika kitabu cha Waebrania 7 mstari wa 24 na wa 25. Wote wakizungumza jambo hilo hilo. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemshikilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Kwa kazi ya kutuombea ni kazi ya Kristo. Neno kuomba hapa linarejea kwamba ndiye anayeingilia kati. Kwa hakuna ambaye anaweza akasimama kinyume chetu, kwa sababu Kristo ametuokoa milele, kwa sababu Kristo ametuhesabia haki milele. Kwa hakuna ambaye anaweza akatuondoa atakayesimama kinyume chetu. Hakuna anayeweza kusimama kinyume chetu. Hakuna anayeweza kusema kwamba, hakuna anayeweza kusema kwamba ninyi hamna haki tena na ikawa kwamba hatuna haki tena. No. Kwa nini? Kwa sababu Yamekuwa mapenzi ya Mungu mwenyewe kwamba sisi tunayo haki yake inayodumu milele. Haleluya. Utaona katika Waebrania 7:24-25, bali yeye, yani huyo Yesu, kwa kuwa akaa milele, anao ukuhani wake usioondoka. Kwa Yesu ana ukuhani usioondoka, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Kwa ndiye yeye anayetuombea, sio sisi tunaoomba. Kazi ya kuomba ni kazi ya Kristo. Kazi ya kuomba kwa habari ya upatanisho, maana dhambi zetu ameziondoa. Kwa hiyo anayeniombea ni Kristo. Mimi sio mkamilifu kwa habari ya matendo. Mimi siwezi kuwa mkamilifu kwa kujitahidi kwangu, lakini mimi sina dhambi kwa sababu Yesu amenifanya kutokuwa na dhambi. Kwa sababu hiyo, kwa sababu yeye ndiye aliyenifanya kutokuwa na dhambi, yani Yesu ndiyo amenifanya kutokuwa na dhambi. Yesu ndo amenifanya kuwa sina dhambi. Kwa hiyo hata kama ikatokea nikakosea, ndiye anayeniombea, ndiye anayeingilia kati, sio mimi ninayesimama kuanza kuomba kwamba sasa ninaomba nisamehe dhambi zangu, nimekukosea sana, nimekosea sana, nimefanya dhambi nyingi sana. Mungu hataki niseme dhambi zangu. Mungu anataka niseme kile alichokifanya, kwamba mimi ni haki yake. Ni kweli nimekosea, ni kweli nimefanya tofauti na asili yangu, lakini hii sio asili yangu. Mimi ni mwenye haki wa Mungu kwa sababu Mungu amenihesabia haki, Mungu amenitakasa, Mungu amenifanya kuwa haki yake. Kwa hiyo ninatembea katika haki yake, sienendi tena katika ile tabia ya kale ambayo sio ya kwangu, ninaenenda katika tabia ya kwangu. Na ndiyo maana Paulo anawaambia Wakorintho katika Wakorintho wa kwanza sura ya 3, Wakorintho wa kwanza sura ya 3, ukianzia mstari wa kwanza, Paulo anasema na Wakorintho anasema, sisemi na ninyi kama watu wenye tabia ya rohoni, bali kama watu wenye tabia ya mwilini. Kwa Paulo anaonesha kwamba Wakorintho ni watu wa rohoni, lakini tabia yao haikuwa ya rohoni, ilikuwa ni tabia ya mwilini. Kwa mtu anaweza kama amemwamini Kristo, lakini hatembei katika tabia ya rohoni, anatembea katika tabia ya mwilini. Kwa hiyo anatakiwa kurejezwa kwa fundisho la Yesu Kristo, anatakiwa kufundishwa, anatakiwa kukumbushwa, anatakiwa kuelezewa tabia yake ya rohoni ili apate kuendelea kudumu katika tabia ya rohoni. Haleluya. Kwa hiyo unaona katika tunaona kwamba katika jambo hili la msingi, katika kusoma maandiko matakatifu, tukiwa tunaangalia upatanisho wa Mungu ni upatanisho wa milele, tunamwona Paulo amesema kwa ushahidi wa vinywa vya watu wawili au watatu neno na lisibitike. Kwa tunamwona Paulo amesema katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 31 mpaka 64 kwamba ndiye Kristo anayetuombea, sio sisi. Ni Kristo anayetuombea kwa habari ya dhambi, sio sisi tunaojiombea, bali ni Kristo anayetuombea. Haimaanishi kwamba sisi hatuombi. Sisi tunaomba, lakini hatuombi msamaha wa dhambi. Sisi tunaomba, lakini hatujapewa nafasi ya kuomba msamaha wa dhambi. Tumepewa nafasi katika maombi, tumepewa nafasi ya kushukuru kwa habari ya msamaha wa dhambi tuliopokea. Katika maombi tumepewa nafasi ya kutukuza kazi ya msalaba katika maombi, lakini hatujapewa nafasi ya kuomba kwamba dhambi zetu zifutwe, wakati dhambi zetu zimekwisha kufutwa kwa kuamini kile alichokifanya Yesu Kristo. Haleluya. Na ndiyo maana maandiko yanasema, Paulo anasema katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21, anasema yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Na ndio maana Yohana katika waraka wake wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 5 anasema kwamba nasi tunajua ya kwamba yeye amekuja ulimwenguni na ameiondoa dhambi, wala dhambi haimo ndani yake. Haleluya.
Kwa ni jambo la msingi kuelewa, kwa ushahidi wa vinywa vya watu wawili au watatu neno lithibitike. Kwa tunathibitishiwa katika maandiko kwa ushahidi wa Paulo na kwa ushahidi wa mwandishi wa kitabu cha Waebrania kwamba upatanisho wa Mungu ni upatanisho unaodumu milele. Ndio maana sio sisi tunaojiombea. Kama nimekosea, sio mimi ninayejiombea, ni Kristo anayeingilia kati kwa habari ya makosa yangu. Na ndio maana Paulo anasema katika waraka wake wa Warumi sura ya 4 mstari wa 6 mpaka mstari wa 8, anasema kama vile Daudi aunenavyo uheri wake mtu yule ambaye Mungu amhesabia haki pasipo matendo. Mstari wa 7 anasema heri waliosamehewa makosa yao na kusitiliwa dhambi zao. Neno makosa pale kwenye Kiingereza ametumia neno iniquity. Neno iniquity ambao kwenye Kiswahili tungetafsiri uovu. Uovu ni neno actually ukienda kwenye lugha ya Kigiriki ni neno lenye maana ya kuwa na kutokuwa na sheria. Kutokuwa na sheria. Nikisema mtu huyu ni muovu, maana yake inamaanisha mtu huyu hana sheria ya imani. Hana sheria ya imani. Kwa Paulo anasema kwamba wanaheri wale ambao wamesamehewa makosa yao, maana yake wamesamehewa uovu wao. Wamesamehewa uovu wao. Neno la Kigiriki linaitwa anomia. Maana yake sasa maana yake saizi wameletwa katika sheria ya imani. Kwa anasema heri mtu yule ambaye anasema heri waliosamehewa makosa yao au heri waliosamehewa uovu wao na kusitiliwa dhambi zao. Ambako ni kusitiliwa dhambi zao. Neno kusitiliwa maana yake ni kufunikiwa. Maana yake hakuna siku ambayo Mungu ataona dhambi yako. Uliyemwamini Yesu Kristo, hakuna siku ambayo Mungu ataona dhambi yako. Hakuna siku ambayo Mungu ataona uovu wako. Hakuna siku hiyo. Hakuna siku hiyo. Ndiyo maana mstari wa 8 anasema heri mtu yule ambaye Bwana hamuhesabii dhambi. Maanake Bwana ni kawaida yake kuto kumhesabia mtu aliye kuto kuhesabia wanadamu dhambi. Kwa mtu aliyemwamini Yesu Kristo hana dhambi mbele za Mungu. Haleluya. Kwa ni jambo la msingi kuelewa hapo. Kwa ushahidi wa vinywa vya watu wawili au watatu neno linapata kuthibitika. Angalia katika waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema watoto wadogo nimewaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Umeona? Kwa neno kwa Paulo anaendelea, okay, not Paulo, Yohana anaendelea kuonesha kwamba upatanisho wa Mungu ni wa milele. Upatanisho wa Mungu au wokovu wa Mungu ni wa milele. Kwa anasema nimewaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Kukwambia kwamba una uzima wa milele, una wokovu wa milele, kukwambia kwamba hauna dhambi, umesamehewa dhambi milele, sijasema kwamba utende dhambi. Ndicho Yohana anachosema. Yohana anachosema. Yohana, kwa sababu ujumbe wa Yohana ulikuwa ni ujumbe wa wokovu wa milele. Ujumbe wa Yohana ulikuwa ni ujumbe wa uzima wa milele. Ujumbe wa Yohana ulikuwa ni ujumbe wa msamaha wa dhambi wa milele. Kwa Yohana anasema kwamba nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, kwa maana yake kumbe mtu anaweza kawa ndani ya imani lakini akatenda dhambi. Kwa hapa Yohana anachorejea, anarejea matendo ya mwili. Kwa anasema na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Kwa anayeingilia kati ni Yesu Kristo, sio mimi, ni Yesu Kristo. Kwa nachotakiwa kuelewa ni kwamba nikikosea au nikifanya dhambi, dhambi sio asili yangu. Dhambi sio asili yangu. Kuishi katika makosa sio asili yangu. Kwa ninapaswa kutembea katika upya wa uzima. Kwa ninapaswa kuelewa kwamba asili yangu mimi ni asili ya kiroho. Kwa asili yangu ya kiroho, ninapozidi kuijua asili yangu ya kiroho, ninazidi kuthibitisha katika mwili wangu. Haleluya. Naweza kuelewa kwamba unapookoka, siku unapoamini, kinachofanywa upya kikamilifu au 100% ni roho yako.
Roho yako ndio inafanywa upya, inafanywa upya. Roho yako ndio inafanywa, ndio inazaliwa mara ya pili. Roho yako ndio inayozaliwa. Yesu anasema, anamwambia Nikodemo katika Yohana 3:6, anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa roho yako ndio inayozaliwa mara ya pili, lakini akili yako haijazaliwa mara ya pili. Mwili wako haujazaliwa mara ya pili bado. Akili yako kila siku unapoendelea kujifunza habari za Kristo, yaani nafsi yako inafanywa upya, inageuzwa kwa kufanywa upya. Ndio maana Paulo anasema msifuatishe namna ya dunia hii. Mnawezaje kutokufuatisha? Anasema ni kwa kufanywa upya nia zenu. Ni kwa kufanywa upya nia zenu. Haleluya. Ni kwa kufanywa upya nia zenu, ni kwa kufanywa upya nafsi zenu, ndipo mtakapoweza kuyaonesha mapenzi kamili ya Mungu. Haleluya. Kwa wokovu ni wa milele, maana roho yako imeokolewa milele, hautapotea kabisa, lakini ufahamu wako unatakiwa kusaidiwa kila siku ili uweze kushabiana na roho yako. Kwa ufahamu wangu, ukielewa kilicho katika roho yangu, mwili wangu ni rahisi kukidhihirisha katika mwili wangu. Haleluya. Kwa hiyo, okay, mstari wa pili katika waraka wa kwanza Yohana anasema naye ndiye kipatanisho cha dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Jambo la sita la kuzingatia, zingatia muktadha au mazingira ya mwandishi. Katika usomaji wa maandiko au katika kusoma Biblia unatakiwa kuzingatia muktadha au mazingira ya mwandishi. Kwa siwezi nikachukua tu mstari, nikachukua mstari kwa mfano, nikachukua Kutoka 20 mstari wa 5, anasema kwamba msijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, juu ya nchi, wala kiliko chini ya nchi, katika ndani ya bahari, katika maji, msivitumikie wala kuvisujudia. Maana anasema nawapatiliza wana maovu ya baba zao kwa kizazi cha kwanza, cha tatu, cha kwanza, cha pili, cha tatu, hata na cha nne cha wanichukiao. Umeona? Alafu mtu anaishia kwenye mstari anaanza kusema kwamba uovu wa baba yako unaweza ukakupata wewe. Ndio maana imefika hatua watu wanaanza kusema kwamba Biblia inajipinga, inajicontradict. There is no any contradiction in the Bible. When it comes to the contradiction, it is in your mind. Ikija kwa habari ya mkanganyiko ni katika ufahamu wako, ni katika nia yako, lakini sio Biblia. Biblia haijikanganyi, Biblia haijipingi. Haleluya. Kwa unahitaji mazingira ya mwandishi ili kuweza kuelewa. Unahitaji muktadha wa mwandishi. Kwenye mstari wa Kutoka 20 mstari wa 5 hautakiwi kuishia mstari huo. Unatakiwa kwenda chini mstari wa 6. Anasema na rehema elfu maelfu wanipendao. Sasa ukianza kuangalia huo mstari wa 5 ambao anasema nawapatiliza, neno nawapatiliza ukisoma kwenye Kiingereza inasema I will visit. Kwa Mungu anafanya visitation. Sio kulaani, anafanya visitation. Neno visitation ukiliangalia kwenye lugha ya asili ya Kiebrania lina maana ya kwamba I will take care. Kwa Mungu maana yake ata take care makosa ya wale wanaonichukia, ya kizazi chako kinachonichukia. Mungu anasema ata take care makosa. Mungu anasema atayachukua hayo makosa. Tunaelewa hiyo kitu. Kwa ukisoma kwa haraka maandiko unaweza ukaja na mambo na maana potofu. Na ndio maana tumepata maana potofu kwenye maandiko kwa sababu ya haraka kwa kusoma maandiko. Kwa unahitaji kuzingatia muktadha au mazingira ya mwandishi. Ili kupata uelewa kamili juu ya mstari, unatakiwa usome mistari kabla ya huo mstari na mistari baada ya mstari huo. Unatakiwa kuelewa kwamba Biblia ilipoandikwa haikuwa na mistari, haikuwa na sura.
Sura na mistari ni magunduo ya baadaye ya watu katika karne za karibuni, katika karne za karibuni. Robert Einstein na mwenzake waligundua, wakaona kuna umuhimu wa kuweka chapters na mistari, wa kuweka sura na mistari. Lengo lao lilikuwa ni zuri, kutusaidia kuwa kunukuu kwa urahisi, kunukuu kwa urahisi, kwa sababu ukiangalia kwenye maandiko namna sura zilivyokuwa zinaangaliwa, zilikuwa zinaangaliwa kulingana na matukio. Kwa mfano, Yesu alisoma katika sura ya kijiti. Kwa sura ya kijiti ni katika tukio la Musa. Alisoma nini? Alisema Mungu sio Mungu wa wafu, Mungu ni Mungu wa walio hai, Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo. Alikuwa amesoma katika sura ya kijiti. Akati Musa anapata wito, Mungu akasema kwamba mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo baba zako. Haleluya. Kwa Mungu ni Mungu aliye hai. Ibrahimu na Isaka na Yakobo walikuwa hai, hawakufa. Hawakufa kwa maana sio kwamba hawakufa kimwili, walikuwa hawakufa katika imani. Walikuwa na imani katika Kristo Yesu. Kwa sura zilikuwa zinaangaliwa kulingana na matukio. Unaweza ukaitafuta sura kulingana na tukio. Kwa Robert Einstein na mwenzake waligundua hizo sura na mistari kwa lengo zuri kabisa la kutusaidia kuweza kunukuu kwa urahisi. Lakini leo hii watu wametumia, mtu anachukua mstari peke yake anaanza kuelezea, anaweza kuelezea katika mawazo yake bila kuzingatia mazingira ya mwandishi. Kwa mtu anasoma Kutoka 20 mstari wa 5 alafu anaanza kutoa mawazo ya laana za ukoo, wakati Mungu katika Ezekiel 16 mstari wa kwanza mpaka wa 4 anakataa. Mungu anawakataza Israeli. Angalia, kwani kusomee katika Ezekiel sura ya 18. Ezekiel sura ya 18. Ezekiel sura ya 18 mstari wa kwanza. Asema neno la Bwana likanijia tena kusema, je, maana yake ni nini hata mkatumia misali hii katika Israeli, mkisema baba wamekula zabibu mbichi, nao watoto wakatiwa ganzi la meno? Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hamtakuwa na sababu ya kuitumia tena misali hii katika Israeli. Tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Umeona? Kwa uwezo ukasema mimi naweza nikachukua uovu wa baba yangu. Ah, no. Siwezi. Haiwezekani. Kila ndio maana ukiendelea mstari wa 20, kwa hiyo ukisoma mstari wa 20 anasema hivi kwenye hiyo Ezekieli, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanaye. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Kwa unasemaje? Kwa mtu anasoma haraka katika Kutoka 20 mstari wa 5, anakuja na maana yake mwenyewe baada ya kuzingatia muktadha wa mwandishi au muktadha wa waandishi tofauti tofauti. Kwa Musa na manabii wengine hawapingani, wote walikuwa na kusudi moja. Kwa Musa hakuzungumza habari za laana za ukoo. Musa hakuzungumza habari, Musa alikuwa anazungumza habari ya Mungu kuyachukua makosa ya vizazi vya yule anayemchukia. Haleluya. Kwa ya kile kizazi kinachowachukia, Mungu alikuwa anasema kwamba atachukua makosa yao. Ndio maana mstari wa 6 anasema, na rehema elfu maelfu wanipendao. Wanaompenda ni wale wanaoamini, wanaokubaliana naye. Haleluya. Kwa ni muhimu sana. Kwa katika muktadha unaweza ukachukua muktadha, ukasoma katika muktadha wa mwandishi husika, ukasoma mistari ya nyuma na mistari baada ya huo mstari, na pia unaweza ukasoma habari yote au ukasoma kitabu chote, kitabu kizima, ukapata maana kamili ya mwandishi katika huo mstari. Au unaweza ukaenda ukasoma kwa mwandishi mwingine au mwandishi huyo huyo katika eneo jingine, katika kitabu kingine, ukaelewa huo mstari kwa kina. Haleluya. Ni jambo la msingi sana kuzingatia. Kwa muktadha unaweza ukawa muktadha mahususi, specific context. Unaweza ukawa mahususi kwa maana katika kitabu husika, katika kitabu husika, katika eneo husika. Haleluya. Kwa hiyo siwezi leo hii nikachukua Wafilipi 4 mstari wa 13 ambayo inasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, alafu nikasema oh, kwa ninaweza kufaulu, ninaweza no. Ninahitaji kujua katika mazingira hayo Paulo alimaanisha nini. Paulo alichokimaanisha, ukisoma katika muktadha huo utagundua Paulo alikuwa anasema nimejifunza kuziliwa, nimejifunza kushinda njaa, nimejifunza kula, nimejifunza kuwa kushinda njaa, nimejifunza kuwa imara nikiwa na njaa, nikiwa nacho na nisipokuwa nacho, mimi katika mazingira yote ninabaki kuhubiri Injili. Ndicho Paulo alichokuwa anakizungumza. Ndio mstari wa 13 anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa Paulo alichokuwa anakizungumza, alikuwa anazungumzia stability yake au uimara wake kwa habari ya fundisho. Hakuweza kuyumbishwa na vitu vya kimwili. Akiwa na fedha, akiwa na mahitaji yake ya kimwili, alipokuwa hana mahitaji yake ya kimwili, bado alibaki katika fundisho la Yesu Kristo. Ndicho Paulo alichokuwa anakirejea. Kwa ukitumia mstari huo kwenda kutumia ili uende kwa ajili ya maandalizi yako ya mtihani au kwa ajili ya biashara yako, utakuwa uko sahihi. Kwa mazingira ya mstari ni muhimu sana, au mazingira ya mwandishi ni muhimu sana kuzingatiwa. Maandiko hayatakuwa na maana leo, au mstari katika Biblia hautakuwa na maana leo tofauti na ile ambayo Roho Mtakatifu alimaanisha kupitia huyo mwandishi, au mwandishi alimaanisha katika kuandika kwake. Haleluya. Kwa ni jambo la msingi sana kuzingatia. Hiyo habari ya Paulo utaisoma katika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 10 mpaka wa 15. Kwa pia unaweza ukaangalia muktadha wa jumla. Kwa mfano, unataka kuelewa maombi, unaweza ukasoma katika kitabu cha Efeso sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka 19. Mtu aliyemwamini Yesu Kristo anatakiwa aombaje? Utasoma pia katika Efeso 3:14 mpaka 19. Utasoma pia Wafilipi 1:9 mpaka 11, Wakolosai 1:9 mpaka 11. Unaweza ukaona mwamini anatakiwa kuombewa vipi au anatakiwa kuomba vipi. Umeona, mwamini anatakiwa kuomba vipi. Kwa hiyo hii inaweza ikakusaidia. Inaweza ikakusaidia sana. Muktadha unaweza kusaidia kuelewa kile ambacho mwandishi alikusudia au Mungu alikikusudia kupitia huyo mwandishi alivyokuwa akiandika. Haleluya. Kwa ni muhimu sana kuelewa au ni muhimu sana kuzingatia muktadha. Lakini jambo la saba linaweza kusaidia ni kutumia tafsiri mbalimbali za Biblia. Inaikuwa kuelewa kwamba lugha ya asili katika uandishi wa vitabu vya Biblia ni Kiebrania katika kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki, na Kigiriki au Kiyunani katika Mwanzo mpaka Ufunuo. Kwa lugha ya kwanza ya katika kuandika Biblia au katika kuandika vitabu vya kwenye Biblia haikuwa Kiswahili, haikuwa Kiingereza, haikuwa Kilatini, haikuwa Kijerumani, haikuwa Kireno, haikuwa Kihispania, haikuwa hivyo. Lugha ya kwanza ya ilikuwa ni Kiebrania na Kiyunani. Of course katika Agano la Kale pia Kuna lugha kidogo, maneno machache ya Kiaramu au Kiaramaiki. Kwa pia Kiaramu kidogo sana, yapo hayo maneno. Yapo hayo maneno. Kwa lugha ya asili, lugha mama ya Biblia ni lugha ya Kiebrania na Kigiriki. Inatakiwa tuelewe hilo. Kiebrania katika Mwanzo mpaka Malaki na Kigiriki katika Mwanzo, not Mwanzo, katika Mathayo mpaka Ufunuo. Kwa hiyo hizi lugha nyingine zimepata tafsiri, ni tafsiri ya Kiebrania na Kigiriki. Kwa hiyo wakati fulani neno linaweza likawa halijawa na uzito sana katika Kiswahili, lakini ukienda katika Kigiriki utapata uzito wa hilo neno, utapata maana katika uzito wake. Tafsiri inaweza ikawa imekosewa katika lugha ya Kiswahili, lakini ukienda katika Kiebrania utapata maana kamili. Utapata, aha, kumbe hapa ilikuwa ina maana hivi. Kwa ndio maana inatakiwa pia kusoma lugha tafsiri tofauti tofauti za Biblia. Kwa mfano, Biblia za Kiswahili ziko nyingi. Kuna Biblia Habari Njema, kuna Biblia inaitwa Swahili Union Version, kuna Biblia inayoitwa tafsiri ya tafsiri ya Kiswahili kwa urahisi ina TKU, ambayo ina Agano Jipya tu au ina vitabu vya Mathayo mpaka Ufunuo. Lakini pia kuna Biblia inaitwa Neno, Biblia Neno au inaitwa au kwa kifupi Neni. Ni baadhi ya Biblia za Kiswahili. Kwa mfano unataka ukisoma SUV katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza, anasema hivi, mstari wa kwanza na pili, anasema basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa ukiangalia ni kama anasema muwe na amani, muwe na amani. Ni kama anasema kama hamna amani, kwa kuwa mmehesabiwa haki lakini bado hamna amani, basi mtakuwa na amani. No. Ukisoma hivyo, ukisoma kwenye SUV ni kama anasema mtakuwa na amani. Lakini ukienda mstari wa pili anasema ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu. Ukiangalia mstari wa pili inaonyesha ni kama mambo ambayo tayari yametokea. Twende kwenye Biblia Habari Njema utaona. Sasa kwa vile tumefanywa kuwa waadilifu kwa imani, basi tunayo amani naye Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa habari njema inatuonesha kwamba tayari tunayo amani na Mungu. Of course ukienda katika lugha ya Kigiriki, neno tunayo lina maana, ukilitafsiri kwa Kiingereza lina maana have, to hold, to have. Manake ninayo, ninashika. Haleluya. Kwa habari njema anatuletea, anatuonesha kwa uzuri kabisa. Anatuonesha kwa uzuri kabisa. Angalia katika Warumi 5:1-2 kwenye neno. Biblia ina tafsiri ya Kiswahili inayoitwa Neni au Neno. Kwa hiyo kwa kuwa tumekwisha kuhesabiwa haki kwa imani, tuna amani na Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa kupitia kwake tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo ndani yake sasa tunasimama, nasi twafurahia katika tumaini letu la kushiriki utukufu wa Mungu. Angalia tafsiri ya kusoma kwa urahisi TKU. Anasema tumehesabiwa haki mbele za Mungu kwa njia ya imani, hivyo sote tuna amani pamoja na Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kupitia imani yetu Kristo ametufungulia mlango kuingia katika neema ya Mungu tunayoifurahia sasa, na tunashangilia sana kwa sababu tuna ya tumaini tulilonalo la kushiriki utukufu wa Mungu. Ukisoma katika KJV, King James Version, therefore being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Umeona, we have peace, maana tunayo amani na Mungu. Kwa mtu aliyehesabiwa haki kwa njia ya imani, maana anayo amani na Mungu, anayo amani na Mungu. Kwa hiyo ukisoma tafsiri tofauti tofauti inaweza ikakusaidia kupata uelewa kamili Juu ya kile ambacho alikuwa anakisema au alichukua anakisema mwandishi. Inaweza kukusaidia. Kwa usiishie tu kwenye SUV, nenda kwenye tafsiri zingine tofauti, nenda kwenye tafsiri mbalimbali za Kiingereza, itakusaidia zaidi. Haleluya. Ya. Jambo la nane ambalo tutaishia siku ya leo ni itifaki. Kwa kuna wakati unahitaji kuenda katika lugha za asili ambazo zilitumika kuandika vitabu vya Biblia, vitabu vya kwenye Biblia, ili kulielewa neno husika au kupata maana kamili na katika huo muktadha wa mwandishi. Ni ukweli kwamba uzito katika maana ya neno husika unaasiliwa na tafsiri kutoka lugha husika kwenda lugha nyingine. Kwa hiyo inafaa sana pale unapoenda kuangalia katika Kiebrania au na Kigiriki ili kulielewa kwa kina neno lililotumika hapo. Mfano, tukitaka kuelewa neno toba, tunaweza kwenda kwenye lugha ya Kigiriki mahali ilipotumika katika maandiko tukapata maana kamili, hatimaye kuepuka maana isiyo sahihi juu ya neno toba. Kwa mfano, katika Mathayo 3:8, basi zaeni matunda yapatanayo na toba. Hiyo ni SUV. Ukienda TKU Mathayo 3:8 anasema muibadili mioyo yenu na muoneshe kwa vitendo kuwa mmebadilika. Luka 24:47 SUV, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi kuanza tangu Yerusalemu. Luka 24:47 mpaka 48 TKU, mliona mambo haya yakitokea, ninyi ni mashahidi, na maandiko yanasema inawapasa mwende na kuwahubiri watu kuwa ni lazima wabadilike na kumgeukia Mungu ili awasamehe. Ni lazima mwanzie Yerusalemu na muhubiri ujumbe huu kwa jina langu kwa watu wa mataifa yote. Kwa neno toba katika lugha ya Kigiriki ni neno metanoia, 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 M-E-T-A-N-O-I-A. Maana yake ni kubadilika, kubadilika namna ya kufikiri au kubadili mtazamo. Kwa hiyo nimepata maana ya neno toba nilipoenda kwenye lugha ya Kigiriki, neno metanoia ambayo ina maana ya kubadili namna, kubadilika katika kufikiri. Change of mind, change of mind, change of mind. Kwa watu wanapohubiriwa Injili wanahubiriwa habari ya toba, maanake wanahubiriwa habari za kubadilika, wanaambiwa wabadilike, wamuone Yesu kama mtu ambaye ameondolea dhambi zao katika kufa kwake na kufufuka kwake. Haleluya. Kwa leo tutaishia hapo katika kuangalia mambo ya msingi ambayo yanaweza kusaidia katika kusoma na kupata tafsiri katika maandiko, kupata tafsiri katika maandiko. Kwa tutaishia hapo. Kwa kumalizia nitasoma Waebrania sura ya 5, Waebrania sura ya 5, Waebrania sura ya 5, Waebrania sura ya 5 mstari wa 8 anasema, na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo aliyompata, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii, kwa watu wote wanaomtii. Kwa hiyo Yesu alipata mateso na alikuwa mtii katika mateso yaliyompata na alikamilishwa katika ufufuo wake. Kwa sababu hiyo amekuwa sababu ya wokovu wa milele kwetu sisi tuliomwamini. Kwa yeyote anayemwamini Yesu Kristo kuwa alikufa kwa ajili ya dhambi zake na alifufuka amemwondolea dhambi zake, mtu huyo anakuwa amepokea wokovu wa milele. Anapokea wokovu wa milele. Ni kwa kuamini tu, ni kwa kuamini tu, kukubaliana na kile Yesu alichokifanya, ndipo unapata wokovu wa milele, wokovu unaodumu milele. Yes. Na baada ya hapo kinachobaki ni kuendelea kujifunza habari za wokovu wa milele. Kuendelea kujifunza habari za wokovu wa milele. Ukiri wako unakuwa ni kwamba umeokolewa milele, umefutiwa dhambi zako kabisa, hauna hatia mbele za Mungu kabisa. Haleluya. Haleluya. Ya, umebarikiwa sana.
Ni muhimu kuelewa hilo kwamba katika Kristo tunapata wokovu wa milele. Katika Kristo tunapata msamaha wa dhambi wa milele. Katika Kristo tumepata wokovu unaodumu milele. Katika Kristo tumepata uzima wa milele. Katika Kristo tumesamehewa milele. Haleluya! Ni jambo la msingi sana kuelewa. Haleluya! Umebarikiwa sana. Basi niombe, kama una udhaifu wote katika mwili wako, ninaamuru katika jina la Yesu upate kukuondoka sasa katika jina la Yesu. Pokea afya katika mwili wako katika jina la Yesu. Pokea afya katika kila kiungo cha mwili wako, ukiwako udhaifu, yakiwako maumivu katika kichwa, maumivu katika mwili wako, maumivu katika kiungo chako chochote, udhaifu wowote katika mwili wako, katika jina la Yesu natamka uzima sasa katika jina la Yesu. Ugonjwa na ukutoke, ugonjwa na kuondoke, ikiwa ni HIV, ikiwa ni kansa, ikiwa ni magonjwa ya figo, na ya kutoke sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Upate uzima katika mwili wako, upate afya katika mwili wako katika jina la Yesu. Mwili wako na urejezwe katika jina la Yesu. Ukiwa ni ugonjwa wa moyo na unakutoka sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Haleluya, umebarikiwa sana. Asante Baba kwa sababu ya neno lako. Jebreneso felediza kabranoshe kelemando mekovrono jekelemanto falediza legevrene jekelemaso felediza. Tunazidi kujua wokovu wako wa milele kwa fundisho lako la haki, kwa fundisho lako la kweli. Tunazidi kuimarishwa katika nia zetu. Nia zetu zinageuzwa, zinaelekea huo wokovu wa milele katika jina la Yesu. Amen. Baba amekubariki sana. Endelea kukaribisha wengine ili kuendelea kujifunza zaidi. Namba zangu ni 07 56 47 50 88, namba inayopatikana WhatsApp hiyo, yani 07 56 47 50 88 inapatikana WhatsApp kwa haraka, na namba nyingine ni 06 20 631 920. Utanipata kwa haraka kwa kunipigia kwa namba hiyo. Namba nyingine ni 06 79 97 50 88, na namba ya mwisho ni 06 78 46 50 88. Baba amekubariki sana.